Hivi katika taifa letu ni double standard. Yaani una kitu ambacho nakiona wazi, na hii inachochea chuki dhidi ya raia kwa polisi. Na usisahau, achana na mambo ya Chadema, kumekuwa na matukio ya watu kupotea na hawaonekani. Kuna watu wanaumizwa. Mimi mwenyewe nina taarifa za watu wengi ambao wananitumia ndugu zao walikuja wakachukuliwa hawaonekani. Juzi ninyi ni mashahidi, tulifanya fundraising hapa kwa ajili ya kijana yule Chaula ambaye alihukumiwa kwa kuchoma picha ya rais. Tukafanya fundraising haraka, tukamtoa ndani. Leo baba yake anazungumza kwamba anamtaka mtoto wake ajue kama yuko hai au hata amekufa. Yaani yule kijana alikuja kupotea katika mazingira ya kufanya nini? Ya kutatanisha. Sasa hivi vitu vyote hivi vinaongeza chuki dhidi ya raia. Kwa nini? Kwa jeshi la polisi. Na hiki ambacho kimefanyika siku ya jana, kunyima hiyo haki ya watu kukutana, hiyo ni uvunjifu pia wa sheria, ni uvunjifu wa katiba. Sasa kiongozi lazima unapoingia madarakani unaapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kiongozi lazima uepukane sana na kuwa bias. Kwa hiyo ndugu yangu Samu, unaponiambia kwamba kama tunahitaji mazungumzo zaidi, wakati yale tu ambayo yalishazungumzwa, ukija sasa kuangalia kwenye utekelezaji wake, yani unapokuja kwenye hali halisi ya yale ambayo mmeshazungumza, kuna mengi tu alikubaliana ambayo hayakuwa implemented,
Lakini James, yamefanyika maandamano na mimi niliona yalikuwa ya amani, yalikuwa na bugdha.
hayakuwa na bugdha yoyote.
Kwa nini sasa haya?
Ndio maana nasema bahati mbaya, unajua wakati mwingine unapokuwa kwenye nafasi lazima ujue hisia za watu. Ndio maana kuna wakati fulani rais alisema, Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye moja kati ya ziara zake akasema kwamba nchi na chakula cha kutosha, kwa sababu kusipokuwa na chakula cha kutosha yanaweza kutokea yanayotokea Kenya. Lakini mimi nataka niwaambie, issue sio chakula. Ili taifa linazalisha vijana maelfu kwa maelfu wanakuja mtaani kila siku. Watu hawana ajira. Vile viwanda at least vilivyoachwa hata na Mwalimu Nyerere vingi havifanyi kazi, vilikufa. Na viwanda ndio sehemu pekee ambayo inaajiri watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama serikali itakiwa iweke fursa ya uwekezaji wenye tija ili tuweze kuzalisha nini? Ajira nyingi kwa wataalamu wanaotoka vioni. Sasa kwa mfano ningekuuliza leo Tanzania tuna wasomi wengi sana kwenye kada mbalimbali.
Ndio.
Achana na sheria, zungumza si ualimu, zungumza udaktari, lakini tuna watu ambao wameenda kusomea mpaka mambo ya miamba, watu wamesoma gas and oiling, wanaenda huko wanarudi hawana kitu cha kufanya. Lakini zile fursa ambazo tungezitengeneza, tunazalisha mainjinia wangapi Tanzania?
A lot.
Lakini barabara zetu zinajengwa na watu gani? Majengo makubwa hapa mjini yanajengwa na watu gani? Yaani sisi tunakusanya kodi, halafu ile fedha tunampa mkandarasi mmoja wa Kichina anaenda kuendeleza kwao na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Sasa ndio maana nilisema watu ambao wanatakiwa kuchangia mawazo namna gani tuisukume taifa letu liende mbele, lazima sasa pia vijana na Watanzania wote pasipo kujali itikadi ya vyama vyao tujadili mustakabali wa taifa. Lakini sasa chama kinachotawala, je, kinatoa hiyo fursa ya kupata mawazo na mchango kutoka kwa watu ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi? Unakuta hapana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia brother, hali inavyokwenda sasa hivi na hii gap inayoendelea kutengenezwa kwamba inaonekana hili taifa lina watu ambao ni wenye haki zaidi kuliko watu wengine. Na kwa mfano kilichofanyika ndo dhahiri tu. CCM wali gathering tena hapo uwanja wa Uhuru siku sio nyingi, nafikiri kama mwezi uliopita au kama miezi miwili, na they are so proud kwamba zima zote washa kijani na wakafanya kwa amani. Sasa inapokuja issue ya vijana wa Chadema imezuiliwa, na after all hii program kwa jinsi ilivyo sana, vijana wa Chadema wameandaa, lakini uongozi wa chama ndio wanakuaga wageni rasmi kwenye lile tukio. Na siku zote watu ambao wamecontain vijana wasifanye vurugu katika taifa hili ni viongozi wa chama, anawaambia subirini, tunaamini katika meza ya mazungumzo. Sasa kama unanyima mtu fursa ya kusema, na mimi nawaambia kwa mfano Rais Magufuli wakati wake, kipindi cha awamu yake, Alinyima nyima sana uhuru wa vyombo vya habari, vitu mbalimbali vikaminywa, mikutano ya siasa ikawa ifanyiki. Lakini niwaulize, watu kweli walikuwa waongei? Mimi kabla ya Magufuli kuanza kubani baadhi ya watu ile haki ya kukutana, mimi nilikuwa sijui Clubhouse. Lakini ikaja kitu kinachoitwa Clubhouse, kinaweka watu pamoja. Tena hiyo ndio ikawa mbaya kwa sababu inaunganisha walioko nchini na walioko nje ya nchi. Ikaja kitu kinaitwa Maria Space. Iko mpaka leo inafanya nini? Inaendelea.
Inaendelea.
Na forum nyingine sijui Telegram na vitu vingine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida uwezo wa kumbana mwanadamu asiinteract na wenzake ama kuminya mawazo haiwezekani tena. Ndio maana kuna wakati nilishasema hata jeshi letu linatakiwa libadilike kutoka kwenye police force liwe ni police service. Kwa sababu itoe huduma zaidi.
Huduma zaidi.
Ni ajabu, na nitawapa mfano hapo kwenye wakati tuna wind up hiyo hoja. Wakati kuna kijana alikamatwa Tanga, anaitwa Kombo. Jeshi la polisi wakatoa taarifa kwamba yani wao wahusiki, wanasaidiana kumtafuta. Halafu baada ya siku kadhaa kelele ilivyozidi mtandaoni, jeshi hilo hilo likatoka tena likasema wanamshikilia wao. Sasa hebu you can imagine kwamba mko kwenye taifa ambalo polisi eti wanaweza wakamshikilia mtu halafu wakamkana kumshikilia baada ya kelele. Maanake ni watu wangapi nchi wanaweza kudisappear kama hakuna watu wanaweza kupaza sauti nyuma?
Ndio pale inaporudi Don kwamba bado kuna aina ya maridhiano yanahitajika.
Maridhiano ni dhamira. Yaani ninachofikiri sasa hivi kinachohitajika katika taifa letu ni dhamira. Ili tuendelee, kuna kauli inasema tutunze amani. Inahubiriwa sana. Lakini unajiuliza amani ni tunda la nini? Amani ni tunda la haki. Kama kwenye taifa hakuna haki, hakuwezi kuwa na amani. Kunakuwa na uvumilivu.
Kwa hiyo dhamira itoke kwa nani kwa sasa hivi?
Hiyo dhamira inatakiwa kutoka kwa viongozi walioshika madaraka. Kwa mfano, wewe unajua kabisa leo tarehe 12 ni siku ya vijana kukutana. Alafu eti jeshi la polisi linakwambia limeona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Hivyo viashiria vya uvunjifu wa amani ndio vilitakiwa sasa visukume hilo jeshi hilo kuongeza nguvu kule ambako vijana wanaenda kuwalinda ili hivyo viashiria visifanye nini?
Kuwalinda.
Visitokee.
Labda kwenye kukaa kwenye kuwa mobilize vijana, kwa kusanya hivyo kwenda, huwa kuna vitu mnazungumza nao kabla.
Lakini sio
Unajua saa nyingine vijana pale Chadema kuna vitu vinaitwa mihemko ya kisiasa.
Sio Chadema, kijana yote kaumbwa na hemko.
Vijana tu kwenye siasa, mihemko ile. Sasa saa nyingine unajua watu wenye mamlaka dola hizi, kuna vitu wako kazini, kuna vitu kama hataki kuvisikia. Labda kuna huwaga mnapeana precaution nini cha kuzungumza kuelekea pale uwanjani, miiko, maadili, kwa sababu saa nyingine lazima watu wakiri kwamba wako chini ya dola, si ndio?
kila mtu yuko we are under the law. Hamna alioko juu ya sheria.
Juu ya sheria.
Na ubaya kama tungejadili zaidi katiba yetu ni kwamba imempa mtu mmoja mamlaka zaidi. Kiasi kwamba watu wanamwabudu kwenye taifa. Mimi nakwambia hii nchi ya Tanzania hakuna mtu anayetajwa mara nyingi hii nchi ukiweka Mungu na Rais Samia. Watu wanamtaja Samia kuliko anavyoweza kutajwa Mungu. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, kwenye hili taifa vijana wanaotoka upinzani, na hii sheria ya makosa ya mtandao haiwalengi watu wa CCM kaka. Ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwalenga vijana wenye mawazo mbadala ambao mostly ni upinzani. Niambie leo mtu wa CCM mmoja unayemjua wewe alishakamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa makosa ya mtandao. Imagine viongozi wa CCM wanaweza kutamka. Kuna mmoja alitamka huko, sikumbuki vizuri, lakini kauli yake alikuwa anasema tena mbele ya polisi, anasema tukiwapoteza hawa vijana wa upinzani wanamtukana Mheshimiwa Rais, polisi msiwatafute. Alikamatwa.
Alikemewa na Mohamed Kawaida.
Kukemewa, vyombo vya ulinzi na usalama vilichukua hatua. Kwa sababu ile kauli inahatarisha. Unajua kusema tukiwapoteza maana yake ni kuwaua, ni kumuondoa mtu, kumfuta.
Sawa Don.
Jeshi la polisi lilichukua hatua. Kuna kauli ya Nape akiwa Bukoba.
Tuna vyama ile ndio likanushwa kabisa. Ile ikanushwa ile achana nayo.
Ile lakini kwa ile baadaye alikuwa alisema ni mambo ya utani.
Alisema yeye mwenyewe alikuja naye.
James, tumekaa sana hapo.
Tukiwa tunaenda mwisho kabisa, saa 2:21. Yako mengi sana yametokea kwenye siasa hapa nchini Tanzania, lakini miongoni mwa hayo mmoja kati ya makada wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyekuwa Peter Simon Msigwa Peter ameacha pengo kiasi gani Chadema?
Peter hajaacha pengo Chadema na wala kule alikokwenda hana pengo la kuziba.
Kwa nini?
Kakaa miaka 20, miaka 15 20 Chadema.
Kwenye maisha jitahidi sana dadangu, hata ulivyo hapa unafanya kazi sasa hivi una nguvu, jitahidi uwekeze, uwe na financial freedom. Usipokuwa na financial freedom utatumiwa, na utatumiwa na watu kwa maslahi yao, sio kwa maslahi yao.
Ukiwa na maana kwamba
Nikiwa na maana kwamba tunapokuwa kwenye nafasi tujitahidi sana kuhakikisha tunaiandaa kesho yetu.
kuna watu wanahama vyama kutokana na hali zao za kiuchumi.
Hao ni wengi.
Okay.
Kwa sababu kwenye vyama vya siasa kila mtu ana matarajio yake. Kumbukeni Msigwa ameondoka Chadema akiwa mwanachama wa kawaida baada ya kushindwa uchaguzi wa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa.
Kwani ile si hawalipwi?
Sasa hivi nikuulize, unapokuwa mwenyekiti wa kanda, wewe unakuwa na room kubwa kama kiongozi kuinteract na viongozi wengine, au unaweza ukaenda hata kwa baadhi ya wafanyabiashara ukaambia, bwana, na programu hii ya chama tunahitaji support. Umeshanielewa, unakuwa na mamlaka, unakuwa na ile authority. Sasa ukishaondolewa hiyo, unaweza kwenda kwa nani? Unamwambia mtu na activity gani ya kufanya?
Hiyo programu ni
Kwa hiyo unachotaka kukisema James Mbowe kwamba viongozi kwenye hizo ngazi wanatumia nafasi zao kupata fedha.
Sio kupata fedha, sio kama wao. Kwanza, msingi wa kwanza kwenye ile nafasi, wewe unakuwa ni mwenyekiti wa kanda, lakini chini yako kuna wenye viti wa mikoa unaongoza, kuna wenye viti wa wilaya. Kazi ni kusaidia shughuli za chama zifanye nini, ziweze kwenda. Kwa kipindi fulani fulani hapo Msigwa alianza sana migogoro kwa sababu wakati mwingine kupima mgogoro ni kuanzia tu kupima kauli za mtu anazozitoa. Msigwa huyu ambaye leo anailalamikia Chadema na kumtuhumu sana mwenyekiti Mbowe na kumuita kila jina analoweza kumuita,
Chama ni SACCOS.
amekuwa hapo for 20 years. Na hiki chama kilimtoa Msigwa akiwa hoi bin taabani. Yaani kwa kifupi Chadema imemtambulisha Msigwa mpaka leo CCM akamwona Msigwa anaweza akawa na thamani. Na Msigwa amepewa tu taski maalum ya kuhakikisha anamsema Mbowe, akifikiri kwa kufanya hivyo wanaweza wakapunguza nini? Wakapunguza ile imani ambayo watu wameijenga kwa Chadema.
Unadhani kwa hicho ambacho unaita ni task aliyopewa, sina uhakika, anaweza anaipunguzia nguvu kiasi gani Chadema? Anaiathiri nini Chadema?
Nimesema jamani hapo kwenye kauli yangu, Msigwa huko alikoondoka hajaacha pengo na wala anakoenda hana pengo la kuziba. Yaani Msigwa hana chochote anachoipunguzia Chadema.
Nani akiondoka Chadema? Chadema inaweza ikayumba sasa.
Chadema ni lifestyle. Unajua kitu ambacho wanashindwa kuelewa na CCM kwa ujumla, wanafikiri Chadema ni mtu.
Hata Lissu akiondoka.
Nakwambiaje, aliondoka mtu anaitwa Dr. Willibrod Slaa, alikuwa mtendaji mkuu wa chama na ambaye alikuwa amekaa kwenye chama, amefanya kazi kwa muda mrefu, aliaminika. Walikuja viongozi wakubwa, msisahau mawaziri wakuu wastaafu wawili, Edward Lowassa hayati na mzee Frederick Sumaye, wakahamia Chadema.
Mai.
Maana unajua juzi Lissu kasikika anasema Chadema kama mwalimu alivyosema CCM sio mama yake, Chadema pia.
Kwa nini ile haijaunganishwa? Ndio ilikuwa hivyo hivyo eh?
Ili
Karibu James.
kwamba
Alichokisema Lissu, alisema siku Chadema ikiondoka kwenye misingi yake naye ataondoka.
naye ataondoka. Misingi ya Chadema ni ipi?
Misingi sini, sasa hapo unakuja kwenye itikadi, falsafa, yani kuna vitu ambavyo
Atakavyojiridhisha yeye.
kwamba imeondoka kwenye nini?
Okay.
Imeondoka kwenye misingi yake. Kwa hiyo akasema, na kweli ukipima vyama vya siasa hivi ni vitu vya kupita, lakini taifa letu lipo. Hivi vyama vinaweza kuwepo na kuondoka.
Vyama top 3 pinzani vinaweza kucontest CCM pale juu.
Vyama ambavyo sasa hivi ungeniuliza, kwa mfano chama chenye nguvu na ushawishi kwa sasa Tanzania ni Chadema. Kitafuatiwa na Chama cha Mapinduzi.
Hivyo viwili ndo najua angalau hivyo ndo farasi wawili wanaoshindana. Hivi vyama vingine vilivyobaki, my brother, kuna vyama ambavyo viko tu vina survive kwa neema ya msajili. Na kama juzi baada ya hii kutangaza vijana wanakutana Mbeya, ndo alitoka kuna viongozi wanajiitwa wa vyama 12 wanalaani. Yaani na wenyewe vyama vya upinzani vinalaani sisi kukutana.
Vinalani nye kukutana.
Na hivyo hivyo vyama vilitumika wakati ule wa mambo ya maridhiano pia. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo yani taifa letu lilikofika, yani CCM pasipo na msaada wa polisi na msajili kwa sasa wanajua nguvu ya Chadema sio nguvu ya kawaida. Na Sam nikwambie, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kupoteza mvuto kwa sababu hiki ndio chama ambacho kinaongoza serikali. Sasa kama chama kinashindwa kuongeza watu mishahara, kinafikiria mambo ya vikokotoo, kinaondoa bima ya afya kwa watoto, wakati Kenya hapo juzi nani rais wao amesema kwamba miaka 0 mpaka 18 watatibiwa bure. Hapa waziri wa elimu anakuambia bima ya toto ilikuwa inaua mfuko. Unaweza ukapima hivyo vitu sasa.
Don, kuna jambo moja watu wanasema, unaionaje dhamira ya Dr. Samia? Yeye kama yeye. Huko pembeni kuna watu wanasema kuna watu wanamwangusha, lakini ukitazama intention, kuwaita Ikulu, kukaa na mwenyekiti pale, kuyajenga, dhamira ya yeye kama yeye rais wa nchi, mwenyekiti wa CCM, yenyewe unaionaje? Acha wasaidizi huko chini.
Dhamira ya Mheshimiwa Rais ingekuwa njema zaidi kama yale mambo ambayo yalituweka kwenye mess kwa miaka iliyopita yangewekwa kuwa kwenye sheria. Unajua leo Samia ana moyo wake kama mama kiongozi, lakini akitoka Samia akaja kukaa kwenye kiti hicho hicho, mtu mwenye roho mbaya anaweza kupandikiza ukatili kwenye nchi. Mifumo yote na adopti ukatili. Siwezi kusema sana, mnajua nye awamu ya 5 tulipopita.
Kwa hiyo ni mzuri kwa sasa hivi.
Maanake amesema akija mwenye roho mbaya.
Yaani sasa ndio maana nakwambia yeye alivyokaa pale kuna vitu unajua alivyoingia rais, unajua kabla tunasema madaraka ulevya. Rais Samia alivyoingia dhamira yake ilikuwa ni njema hata kwa kauli. Hii kabla ya kuja kuzungumza mambo ya 4R baadaye alisema wakati anaapa, alisema huu sio wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini. Lakini sasa tukirudi hapo kwenye kuipima hiyo kauli, kama watu wanaweza kudisapia mikononi mwa polisi, watu wanaweza kunyimwa hiyo haki ya gathering, huu si bado wakati wa kutazama mbele kwa mashaka?
Kwa hiyo yeye ana nia nzuri, huenda kuna watu wanamwangusha hapo katikati.
Ndio maana nimesema nia nzuri, kwa sababu rais anayo mamlaka yeye kama mkuu wa nchi kuvishauri vyombo vyake na mabaraza kwamba tunahitaji, jamani, kama taifa tuna uhitaji wa katiba mpya, tunahitaji kubadilisha sheria zetu, tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Hayo mandatory yote iko kwenye mikono ya nani?
Ipo mikononi mwake
Ya kwake. Sasa kwa hiyo nia tunataka tuione kwenye kubadilisha kwa vitendo, sio kwa kauli.
kwa vitendo. Kwa vitendo. Kwa haya, hivi sasa ni saa 2:30, muda umetuvuta shati. Asante sana James, tumekuwa na wakati mzuri. Lakini tuweke kumbukumbu sawa. Tumezungumza kuhusu vyombo vingi, tumezungumza kuhusu watu wengi. Kwa wale ambao kwa sababu tumezungumza watu itahitaji kuwa kuzungumza nao kujibu, basi utawatafuta, tunaahidi. Yapo mengi tumeyazungumza hapa, si ndio eh? Lakini tuendelea kusisitiza kwamba pia huu ni msimamo wa James Mbowe. Kama kuna yote yalikuwa unaona ni amesimamia, haijasimamia kwenye kituo, ni msimamo wa James Mbowe, si ndio James?
Na yeye yuko hapa.
Sawa.
Na yuko radhi umtafute, muyajenge.
Naye amechukua kama ni msimamo wake. Asante kwa kampani yako. Tunarudi baada ya muda mfupi, itakuwa ni muda wa wino mzito.
Asante sana James.